Siku ya Ijumaa Februari 14 na walizilenga nyumba mbili kijijini hapo, huku jumla ya nyumba tisa zikichomwa moto na kuteketea kabisa. Lakini waathirika wakubwa walikuwa ndani ya nyumba mbili zilizolengwa, na tuna taarifa ni kwa nini nyumba hizi mbili zililengwa.
Kumekuwa na hali ya wasiwasi kiusalama katika kijiji hicho kwa miaka mingi.
Majimbo mawili ya watu wanaozungumza Kiingereza nchini Kamerun ndani ya miaka 3 iliyopita kumekuwa na kundi la waasi ambalo limesababisha msuguano mkubwa kati yake na serikali, hali inayoleta madhara makubwa kwa raia.
Waandishi wa habari nchini Somalia wamelaani kuuawa kwa mwenzao karibu na mji mkuu wa Mogadishu. Wanahabari wanasema watu waliojihami kwa bunduki walimlenga Abdiwal Ali Hassan katika jiji la Afgoe na kumpiga risasi mara kadhaa kichwani na kifua alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kazini. Haijulikani ni nani alikuwa nyuma ya shambulio hilo. Na kampuni ya kutengeneza magari ya umeme ya Tesla imeamuriwa kuahirisha ujenzi wa kiwanda kikubwa nchini Ujerumani baada ya wanamazingira kupata kibali dhidi ya kampuni hiyo. Tesla imekuwa ikikata miti ya msitu ulio karibu na Berlin ili kuweza kujenga kiwanda hicho. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu BBC Swahili, acha maoni yako msikilizaji. Mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika matangazo yetu. Karibu. Ndege mbili kutoka nchini Marekani zimewasili mjini Tokyo nchini Japani leo na kuchukua raia wake wapatao 400 waliozuiwa ndani ya meli ya Diamond Princess kutokana na hofu ya virusi vya korona. Hata hivyo, baadhi ya raia wa Marekani waliobainika kuwa na maambukizi watasalia nchini Japan. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Ni katika uwanja wa ndege wa Haneda mjini Tokyo, Japan. Asubuhi hii kwa saa za Japan, ndege mbili kutoka nchini Marekani zimeondoka ambapo zimewabeba raia wake waliozuiwa ndani ya meli ya Diamond Princess kwa kuhofia maambukizi ya virusi vya korona. Meli hiyo ilikuwa na raia wapatao 400 wa Marekani waliosalia ndani ya meli hiyo tangu Februari 3 wakiwa wametokea nchini China kulikozuka virusi hatari vya korona. Hata hivyo, raia 40 wa Marekani wamelazimika kusalia nchini Japani wakiendelea na matibabu baada ya kubainika kwamba wana maambukizi ya virusi vya korona. Meli hiyo ya Diamond Princess ilizuiwa na kutengwa nchini Japani katika bandari ya Yokohama ikiwa na watu 3,700 ambao ni abiria na wafanyakazi wa meli hiyo. Chanzo cha kuzuiwa kwa meli hiyo ilikuwa ni pale mtu mmoja alipobainika kwamba ana virusi vya korona aliyekuwa akitokea Hong Kong nchini China. Serikali ya Japani hapo jana imesema kuwa idadi ya maambukizi ya virusi hivyo yameongezeka baada ya watu wengine 70 kubainika kuambukizwa virusi hivyo na kufanya jumla ya idadi ya watu 355.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kwamba amewafukuza kazi mawaziri watatu kutokana na mienendo mibaya na kutokuwajibika kama viongozi. Kagame anasema aliyekuwa waziri wa afya Daktari Diane Gashumba amefutwa kazi kufuatia kumdanganya rais kuhusu masuala yenye kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 ujulikanao kama corona. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa faragha wa viongozi wakuu serikalini, Rais Paul Kagame amefafanua kwamba aliwaachisha kazi mawaziri watatu kutokana na kile alichotaja kuwa mienendo yao isiyofaa na kutokuwajibika kama viongozi.
Siku moja niliamka nikawapigia simu baadhi ya viongozi kutaka sote tupimwe virusi vya korona na mimi nikiwemo, ili tuweze kushiriki mkutano huu tukiwa na uhakika tuko katika hali nzuri. Mwanzo waziri wa afya alisema wizara ilijipanga kwa kuwa na vifaa vyenye uwezo wa kupima watu 3500. Kumbe ilikuwa sivyo. Ripoti ya idara yangu ya usalama ilionyesha kwamba wizara ya afya ina vifaa vinavyoweza kupima watu 95 tu.
Dr. Diane Gashumba alijiuzulu siku ya Ijumaa iliyopita. Kujiuzulu kwake kulikuja siku chache tu baada ya mawaziri wengine wawili kujiuzulu mnamo wakati mmoja. Hao ni aliyekuwa waziri mdogo anayehusika na masuala ya katiba Evode Uwizeyimana na aliyekuwa Kuwa waziri mdogo akihusika na elimu ya msingi na sekondari Isiaka Munyakazi. Rais Kagame amesema mawaziri hao pia walitimuliwa kutokana na mienendo yao mibaya aliyoshindwa kuvumilia.
Umwana w'umukobwa amubonye wari uri ku checkpoint.
Evode alikataa kufuata utaratibu wa kawaida wa walinda usalama na kumsukuma hadi chini mlinzi wa kike. Si mara yake ya kwanza wala ya pili kufanya hivyo, ni mazoea yake, na baadhi yenu mlikuwa mnajua mwenendo wake na kunyamazia. Kwa upande wake, Waziri Munyakazi aliombwa na wakuu wa shule moja ya sekondari kuorodhesha shule yao miongoni mwa 10 bora, ili hali ilikuwa nyuma ya shule 100. La kufedhehesha ni kwamba alifanya hivyo kwa kupewa mlungula wa franga 500,000 tu za Rwanda.
Faranga by'amanyarwanda.
Mkutano huo wa faragha baina ya Rais Paul Kagame na viongozi wengine ambao hufanyika kila mwaka eneo la Gabiro kaskazini mashariki mwa Rwanda unatumiwa kama fursa ya kuchambua na kutathmini uwajibikaji wa viongozi, ambapo Rais Kagame ameonya vikali baadhi ya mawaziri wengine huenda pia wakawajibishwa.
Ni taarifa mwandishi wa BBC Yves Bucyana. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo serikali ya taifa hilo pamoja na shirika la afya duniani WHO wamezindua mpango wa huduma ya afya kwa raia wa DRC. Mfumo huo utawawezesha watu kupata huduma ya bure ya afya inayofadhiliwa na serikali na washirika wake. Pelechi Msoshi na taarifa kwa kina.
Kwa sababu ya ukosefu wa fedha nyingi, serikali inaahidi kwenda hatua kwa hatua, lakini bado haijatangaza bajeti ya mradi huu wa kufasiria kila raia kupewa matibabu. Kwa mujibu wa Rais Felix Tshisekedi, kipaumbele kwanza ni kufuatilia afya wa kina mama, watoto, kupambana na magonjwa ya kuambukizana, pia kutokomeza utapiamlo. Mpango huu unapangiwa kutekelezwa katika kipindi cha miaka 10, yaani kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2030. Nia kubwa ya serikali ni kuona kufanikiwa kwa mradi huu. Kwa mujibu wa waziri wa afya Eteni Longondo, DRC hutegemea haswa pesa za washirika wa nje.
Ninaamini tupo katika mwenendo sahihi. Labda baada ya miaka 5, 10 ama 15 hivi ndo tunaweza kuhudumia kila raia. Kwa sasa tutaanza kwanza kufadhili vyama vya ufadhili wa pamoja wa afya kupitia kiwango cha mfuko wa taifa wa afya. Tutaona jinsi tutakavyoanza kulipa, kwa mfano gharama za wanawake wajawazito. Kweli kuna kiwango cha fedha sisi kama serikali tutatoa kwa niaba ya rais wa nchi, lakini tunatafuta pia wafadhili kutoka ugenini.
Shirika la Afya Duniani WHO ambalo lishiriki katika uandalizi wa mpango huu lina matumaini ya kwamba serikali haitabaki tu kuahidi, lakini ni vema kuanza kuchukua hatua za dharura za kutekeleza mradi huu kabla mchango toka nje ufike. Moeti Matshidiso ni mkurugenzi wa WHO barani Afrika.
Kila kitu tutakachokifanya lazima kuwe na ushahidi wa kimsingi. Kwa hivyo lazima kuwe na mfumo wa kugawana gharama ili kuzuia raia kulipa pesa nyingi.
Kumbuka kwamba hadi sasa bajeti ya serikali katika sekta ya afya ni asilimia tu 8. Kulingana na shirika lisilokuwa la serikali ambalo linafuatilia kwa karibu matumizi ya pesa za umma, mpango huu wa serikali wa kuhudumia afya ya raia unahitaji bilioni 2 ya dola za Marekani.
Taarifa yake Mbelechi Msoshi. Matangazo haya ni Amka na BBC, unayafuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili na internet katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania tunasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa, lakini pia kupitia Abood FM inayopatikana mkoani Morogoro. Ukurasa wetu wa Facebook umetuandikia maoni yako. Ken Majuto kutoka Geita, mataifa yenye nguvu kifedha duniani ni vyema yakasaidiana na Uchina kudhibiti virusi vya korona kabla haijaenea katika mataifa mengine. Joseph Lukumai kutoka maeneo ya Tanga, Tanzania anatusikiliza kwa makini akisema poleni ndugu zangu kwa kuambukizwa hivyo virusi hatari vya korona. Lakini Gwiji Kuchi Jogoo Mkongwe ameandika kwenye ukurasa wake, ametuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook pia kutoka Morogoro nchini Tanzania. Laban Ndwaru kutokea Kenya, Tanzania, kutoka kule nchini Kenya anatusikiliza vizuri kabisa. Lakini David Sochenga kutokea Wagumtu na Dumu Heza, Tanga, Tanzania, tuko pamoja katika matangazo haya ya Amka na BBC mpaka tamati. Amekwisha kufika hapa David Nkya.
Oh, yes. Unasema Kenya Tanzania, si ndio?
Na umelibeba ni nchini Kenya. Baki ndo majirani tu, si mbaya.
Okay.
Karibu.
Asante sana Skola Kisanga na hujambo msikilizaji. Tuanze na ligi kuu soka England ambapo mwishoni mwa juma imepigwa michezo kadhaa. Mchezo wa mapema kabisa hapo jana ulikuwa ni kati ya Aston Villa dhidi ya Tottenham Hotspur ambapo Villa ilikubali kichapo cha 3-2 kutoka kwa vijana wa Mourinho.
Anafanya makosa, anakwenda Son, Son anakwenda Son, Son kwenda kushinda sasa, Son, Son anakwenda Son! Son Heung-min anaipatia bao la ushindi Tottenham Hotspur. Tottenham 3, Aston Villa 2.
Katika mchezo mwingine basi Arsenal bila huruma ikainyuka Newcastle 4-0. Kwa matokeo hayo basi Spurs inapanda mpaka nafasi ya 4 ikiwa na alama 10 huku Arsenal ikipanda mpaka nafasi ya 10 na alama 34. Leo saa 5 kamili usiku kutakuwa na mchezo wa kukata na shoka ambapo matajiri wa London Chelsea watakuwa wenyeji wa mashetani wekundu Manchester United. Hii sio ya kukosa hata kidogo Skola, si ndio?
Natandika mkeka wangu hapo.
Tutaona kama
Manchester United, timu ya baba na mama.
utachanika mala. La Liga basi Real Madrid ikatoka suluhu na Celta Vigo 2-2 dakika za mwishoni kabisa na kuendelea kushikilia usukani wa ligi. Italia Juve 2 Brescia 0. Inter Milan nayo ikakubali kichapo cha 2-1 kutoka kwa Lazio. Kwingineko Juventus inapanga kuwatoa viungo wake wawili ambao ni Aaron Ramsey wa Wales na Mfaransa Adrien Rabiot kwa Manchester United kama sehemu ya kitita cha pauni milioni 125 ili kujaribu kumrejesha mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa Paul Pogba mwenye miaka 26. Wakala wa Pogba Mino Raiola amesema kwamba alifanya mazungumzo na Juve kuhusu mchezaji huyo na kuna uwezekano wa kuondoka Man U msimu ujao. United inataka kumuuza Pogba kwa kitita cha pauni milioni 100 kabla ya michuano ya Euro 2020 ili kupata fedha za kununua wachezaji wengine katika dirisha la usajili mkubwa. Katika tenis basi Mwingereza nambari 3 kwa ubora Kyle Edmund amefanikiwa kufika fainali ya michuano New York Open baada ya kumchapa Mimo Kesinovic wa Serbia kwa seti 6-1 6-4. Ushindi huu unamfanya Edmund mwenye miaka 25 kufika fainali yake ya kwanza tokea aliposhinda taji ya michuano ya wazi 2018. Na katika mpira wa kikapu wa basketball, sasa ni rasmi kwamba ligi kuu Afrika katika mchezo huo itaanza rasmi Machi 13 na kumalizika mwezi Mei mwaka huu. Hii itakuwa ndio mara ya kwanza kwa ligi kufanyika barani Afrika ambapo ipo chini ya NBA kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa kikapu kimataifa FIBA, ambapo itacheza katika nchi kama Angola, Tunisia, Nigeria, Misri, Morocco, huku fainali yake ikichezwa katika jiji la Kigali, Rwanda. Ni habari njema kabisa hii Skola. Ni hayo tu michezoni asubuhi ya leo.
Kanda Afrika Mashariki, tafadhali tupelekeni wachezaji wa basketball huko.
Oh yes.
Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Shukrani. Ameondoka namna hiyo David Nkya, lakini kwa taarifa hizi kwa undani na kwa kina, tafadhali tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com. Matangazo haya msikilizaji ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na habari kuu asubuhi hii ni pamoja na ndege mbili za Marekani zaondoa raia wake waliokuwa wamewekwa karantini katika meli huko Tokyo, Japan, kutokana na tishio la virusi vya COVID-19 vijulikanavyo kama corona. Mawaziri watatu wa serikali ya Paul Kagame nchini Rwanda wafutwa kazi kutokana na mienendo mibaya na kushindwa kuwajibika kama viongozi. Mwigizaji nyota mhusika katika filamu ya Queen of Katwe Nikita Pearl Waligwa afariki akiwa na umri wa miaka 15. Na gumzo leo tunauliza nini suluhu kwa mataifa ya Afrika Mashariki kujinasua katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa kufuatiwa uvamizi wa wadudu waharibifu wa mazao wajulikanao kama nzige. Tafadhali salia nami. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Huko Afrika ya Kati ni saa 11 na dakika 16. Mimi ni Skola Kisanga. Mwigizaji nyota mhusika katika filamu ya Queen of Katwe Nikita Pearl Waligwa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 15. Kulingana na jamaa zake, kifo cha Pearl kinatokana na uvimbe kwenye ubongo. Ibada ya mazishi imefanyika hapo jana mjini Kampala. Mwili wa Waligwa unatarajiwa kupumzishwa kileo siku ya Jumatatu. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametuandalia ripoti ifuatayo.
Nikita alicheza filamu ya Queens of Katwe iliyokuwa ikisimulia maisha ya mchezaji bingwa wa chesi Fiona Mutesi. Ilishirikisha mwanafilamu maarufu mshindi wa Oscar Lupita Nyong'o. Katika filamu hiyo marehemu Pearl Waligwa aliigiza kama Gloria, rafiki yake Fiona Mutesi akimfunza mchezo huo.
In chess, the small One can become the big one.
Kulingana na jamaa zake, msichana huyo aligunduliwa kuwa na uvimbe kwenye ubongo mwaka 2016 na mwaka 2017 aliweza kutibiwa na kupona. Hata hivyo, mwaka jana aligunduliwa kuwa na uvimbe mwingine, anasema Francis Waligwa, babake marehemu.
The maximum years is supposed to be 5 years for such patients.
Miaka ya mwisho inapaswa kuwa 5 kwa mgonjwa kama huyu. Nilianza kuhesabu moja, mbili, tatu. Huo ni mwaka wa tatu. Nikamwambia utapona, usiwe na wasiwasi. Nikarudi tena kwenye mtandao nikaanza kuangalia, nikakuta bado. Ndipo tulianza maombi. Na washukuru wote waliofanya maombi, kwani Kita mumetufaraji.
Tukoze bulungi.
Kilichovutia watu kuipenda filamu ya Queens of Katwe ilisimulia maisha ya mtoto anayekulia katika mtaa wa mabanda wa Katwe, jirani na kitovu cha mji wa Kampala. Mchungaji wa kanisa ya Gayaza, Brovis Sechiwanuka, anayakumbuka maneno ya marehemu aliyomwambia wakati akiwa mgonjwa.
Sitaki watu watakaokuja kwenye mazishi yangu wamevaa vibaya kama wanavyotaka.
Kifo cha Nakita kimewagusa wengi wakiwemo viongozi mbalimbali wa michezo nchini. Simon Baligo ni katibu mkuu wa shirikisho la mchezo wa masumbwi, anatoa masikitiko yake.
Kupoteza mchezaji wa miaka kidogo kama hiyo inarudisha nyuma roho ya wachezaji wenzi wake mwenye wadogo kama yeye, inavunja national team. Yani mchezaji kama huyo, federation ya chess imeweka nguvu zaidi sana.
Misa ya wafu ya kumwombea marehemu ilifanyika jana katika kanisa la Namirembe. Amefariki akiwa na umri wa miaka 15 na mwaka huu alikuwa akiingia darasa la tatu shule ya msingi ya Gayaza. Mazishi yake yanafanyika leo Kaboja, kitongoji cha jiji la Kampala.
Taarifa hiyo ya kusikitisha kwake Isaac Mumena kutoka Kampala. Na kuhusiana na taarifa hiyo ya mwigizaji nyota mhusika katika filamu ya Queen of Katwe Nikita Pearl Waligwa aliyefariki dunia, unaweza ukaisoma kwa kina kabisa kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ukajua namna gani alivyoweza kuigiza na mwigizaji nguli kabisa ulimwenguni Lupita Nyong'o. Tusoma taarifa hii kwa kina bbcswahili.com, lakini ukurasa wetu wa Facebook, Cuthbert Swai anasema kutoka Mbezi, Tanzania, kwa kweli nimesikitishwa sana kusikia kifo cha huyo binti mdogo anayeanza kuchipukia kwenye uigizaji amefariki. Napenda kuwapa pole wazazi na familia kwa ujumla wake. Anasema ningeshauri nchi za Afrika Mashariki, jamani, inapotokea nchi moja inashambuliwa na nzige, hakuna budi nchi nyingine wasaidiane kuwashambulia ili tu kuepuka uwezekano wa kukutwa na baa la njaa ambalo linatunyemelea, na hivi punde tutakuja kulizungumza katika gumzo. Lakini Amosi Wambahu anawakilisha Simiyu, Tanzania, anasikiliza matangazo haya. Biji Kochi Baba Charity kutoka Morogoro, Tanzania anasema pumzika kwa amani Queen of Katwe, utakumbukwa kwa kazi yako. Yote ni mipango ya Mungu, kwani binadamu hapa duniani tunapita tu. Dora Msechu kutoka Arusha, Tanzania, ugonjwa wa korona ni hatari, hivyo mataifa yote yanyanyushe nguvu kukabili. Utawala bora ni kuwajibika katika nafasi husika. Serikali inayowajibika haiwezi kuwavumilia watumishi wazembe na wasiowajibika. Hivyo basi nampongeza Rais Paul Kagame wa Rwanda na serikali yake kwa hatua ya kuwaondosha madarakani hao mawaziri. Ameandika pia maoni yake kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili kuhusiana na taarifa kutoka Rwanda ya mawaziri watatu kuondoshwa katika nafasi zao. Tugeukia gumzo sasa. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba kuna tishio la kuzuka baa la njaa katika kanda ya Afrika Mashariki iwapo nzige wanaoshambulia nchi za eneo hilo hawatadhibitiwa. Kufika sasa nchi zilizoathirika ni Ethiopia, Somalia, Kenya, Tanzania na hata Uganda. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limetoa mwito wa kupata ufadhili zaidi ili tu kununua dawa za kumwagilia wadudu hao waharibifu wa mazao katika kipindi cha wiki chache zijazo. Gumzo leo tunaangazia nini suluhu kwa mataifa ya Afrika Mashariki kujinasua katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa kufuatia uvamizi wa wadudu waharibifu wa mazao wajulikanao kama nzige. Na moja kwa moja kutoka studio zetu pale Nairobi nchini Kenya tunaye Nathaniel Akadima. Huyu ni kiongozi wa vijana ambaye pia amekuwa akifuatilia tishio hili la nzige. Akadima, habari za asubuhi na karibu.
Habari ya asubuhi, niko kwenye studio.
Karibu sana.
Asante.
Mtazamo, maoni yako, na ukiangalia maeneo hasa Kenya ambayo imeshambuliwa mara kadhaa, Somalia kadhalika Uganda, unadhani uvamizi wa nzige hawa umeshakuwa tishio kwa kiasi hichi kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa?
Naam, tishio la nzige limekuwa tishio kubwa Kwanza hivi siku za karibuni katika nchi ya Kenya, na limefika kiwango ambayo serikali ya Kenya haiwezi kudhibiti. Ndiposa serikali imeweza kuita wale wataalamu waweze kutusaidia. Imeweza kupaa upande ya kaskazini mashariki wa Kenya, imeingia katika upande wa katikati, ukiingia pale upande wa Meru, Embu, Tharaka Nithi mpaka upande wa Turkana. Na sasa hili baa la njaa limeweza kufika kiwango ambacho serikali ya Kenya inahitaji usaidizi kutoka nchi ya nje na haswa katika ushirika la Umoja wa Mataifa.
Wakati mmoja pengine Uganda ilisema itatuma maafisa wake nchini Kenya ili kupata mafunzo na mbinu za kuweza kudhibiti nzige hao. Hili labda la kuweza kutafuta uzoefu kutoka taifa moja hadi jingine ukanda huu wa Afrika Mashariki, unadhani linaweza likasaidia tukapambana na hawa nzige?
Linaweza kusaidia kwa hali ya juu kwa sababu tunahitaji ule ushirikiano na nchi zetu za majirani tuweze kukabiliana na hili janga la nzige. Pili, niliona waziri wa zamani wa agriculture ambaye alikuwa anaitwa Mwangi Kiunjuri alikuwa anawaambia Wakenya ya kwamba wakiona nzige mpige picha na muweze kumtumia ili kuweza kuangalia kiwango ambacho nzige zimeweza kutapakaa katika nchi ya Kenya. Na hizi janga tunahitaji ushirikiano wa ule nchi zinaunda Afrika Mashariki. Ushirikiano ambao tunataka kusikia ule utaalamu, kemikali na mawazo ambayo tunaweza kusaidiana kumaliza hili janga.
Janga la uwepo wa hawa nzige. Wakati mmoja Somalia iliweza kutangaza pia hili kama janga katika taifa hilo, lakini wadhani kutangaza tu kama janga inatosha ama kuna juhudi zaidi ambazo zinahitajika? Mwisho wa siku tumeona pia zimeweza kutoka na kuingia kwenye mataifa jirani, hasa taifa la Kenya. Nathaniel,
Kutangaza tu haiwezi kusaidia, tunahitaji tu ushirikiano wa dunia mzima, kwa sababu ukiangalia watu ambao wanaenda kuathirika ni wakulima, na wakulima wakiathirika inamaanisha kutakuwa na baa la njaa katika nchi zetu. Hiyo inamaanisha ya kwamba kando na ule mfumuko wa bei na mambo ambayo yanaathiri wakulima, pembejeo, ili nzige limekuja kuathiri kwa pakubwa mazao ya wakulima. Wakulima wengi wameweza kulalamika ya kwamba zimeweza kuingia katika mashamba yao kwa yale maeneo ambayo nimeweza kutaja. So kutangaza tu kwamba kuna hii baa haitasaidia chochote. Itahitaji ushirikiano na kuweza kuweka pesa kando ya kuweza kukabili hili janga.
Asante. Ni Nathaniel Akadima huyo kiongozi wa vijana ambaye amekuwa akifuatilia tishio la nzige katika ukanda wa Afrika Mashariki akiwa katika studio zetu pale Nairobi nchini Kenya. Lakini mwelekezi wangu ananiambia pia kuna msikilizaji kwenye laini zetu za simu. Habari za asubuhi na karibu.
Asante.
Pengine ungejitambulisha alafu karibu kwa maoni yako.
Asante. Kwa majina naitwa Zamarani Haonga toka Mbozi, Tanzania.
Karibu.
Asante. Kwangu mimi naona hapa viongozi wa Afrika Mashariki waweze kushirikiana vizuri ili kulitatua hili tatizo, kwa maana hata huyo aliyesema kuna viongozi walikuwa wanatoka Uganda wanaenda kujifunza Kenya, alafu wanafanya jambo jema sana. Hata vile hivyo hata Tanzania wanaweza wakafanya hivyo, kwa maana hili litakuwa ni janga kweli kweli. Na kama wakisaidia, wakishirikiana vizuri, kwa mfano Tanzania wakishadhibiti, hata Wakenya wanaweza kaponea njaa hata huku huku Tanzania.
Unadhani wanaweza kushirikiana katika mbinu ama njia zipi sasa?
Mbinu.
Haya, asante kwa maoni yako za moyoni Haonga kutoka Mbozi, Tanzania. Nathanaeli, unasikia anachokisema, anasema washirikiane, japo nimejaribu kumuuliza mbinu gani ambazo mataifa yakishikana na kuzitumia labda tunaweza tukakabiliana na hilo janga la hao nzige.
Nadhani anazungumzia mbinu ya utaalam na tuweze kuangalia zile mawazo za kutafuta kemikali ya kudhibiti. Na ukidhibiti hizi nzige katika upande ya Tanzania haziwezi kuja katika Kenya, ama Uganda haiwezi kuja Kenya. So tunahitaji ushirikiano wa ule East Africa Federation kuweza kukabiliana nalo. So nakubaliana na yeye mambo ya mbinu, tunahitaji mbinu bunifu kwa sababu ni kitu ambayo imeshtua dunia nzima. Na pia tunahitaji usaidizi wa fedha kutoka Umoja wa Mataifa kwa sababu pia huwezi jua bei ya kuweza kununua zile kemikali na kulipa wale wataalamu watatusaidia.
Shirika la FAO lenyewe linasema wadudu hao wanazaliana kwa haraka sana kiasi kwamba idadi yao inaweza kuongezeka mara 500 kufikia mwezi Juni, na inasemekana mabilioni ya nzige huenda wakazaliwa. Haraka haraka hapa tunaweza tukafanya nini pengine, Akadima?
Kwanza tuweze kuweka tuweze kuangalia mambo ya kaskazini mashariki na upande wa kati.
Ambapo nzige zimekuwa mingi za mabilioni ninavyosema, tuweze kudhibiti kabla hazijakuja upande ambazo ziko. Zilikuwa zimefika upande ya Kitui, lakini nadhani zilikuwa zimerudishwa zimeenda upande ya Embu. So tunahitaji kudhibiti kwa uwepesi kabla zijaenda Kenya mzima, tuweze kupata baa la njaa Kenya.
Asante. Shukrani sana. Lakini Paul Wembley ni msikilizaji wetu, naambiwa kutoka kule nchini Kenya, yupo kwenye laini zetu za simu. Karibu kwa maoni yako Paul.
Habari sana.
Nzuri sana. Karibu.
Sasa mi vile naonelea hizi nzige zimekuwa tishio katika baa la njaa la Afrika. Sasa naona dawa, sijui watabuni dawa gani inaweza maliza hizi nzige, sababu zinaharibu sana chakula zetu.
Sawa sawa.
Ukiangalia pande ya mashariki mwa Kenya, hawa nzige wanatambaa sana, hata wanatembea kuna barabara. Sasa wanaharibu chakula sana. Itabidi sasa serikali itafute mbinu mpya ya kushughulikia hizi nzige, kwa sababu zitafanya zikuwe tishio la njaa katika nchi letu la Afrika.
Asante, shukrani sana Paul Wembley kwa maoni yako. Anaulizia kuhusu dawa. Ni kwamba unyunyizaji wa dawa hao wapo, lakini kikubwa changamoto ni nini pengine, Akadima, kabla hatujamaliza?
Waweze kushirikiana. Niliona waziri wa ukulima ambaye anaitwa Peter Munya akitembelea sehemu ambazo zimeweza kuathirika na akaweza kuhimiza wananchi na viongozi waweze kushirikiana. Wakiziona zile nzige zikipita, wanafaa kupiga habari ndipo serikali iweze kuchukua hatua.
Asante sana Nathanieli Akadima, huyo kiongozi wa vijana ambaye amekuwa akifuatilia tishio la nzige. Tumeungana naye hapa pamoja nawe msikilizaji. Ni tamati ya Amka na BBC asubuhi ya leo. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Leonard Mubali akishirikiana na David Nkya, pamoja naye mitamboni na mbona pale Ambele Mwakatobe. Mwenzangu aliyesikika katika habari ni Phyllis Mwatee. Mimi ni Skola Kisanga. Kwa heri.